Naam, nimeweza kusogezea matendo haya matano ukifanyiwa na mwenza wako mkiwa faragha, kuwa naye makini. Na asilimia kubwa nazungumzia wale ambao hawafurahii kufanya tendo kinyume na maumbile au hawafurahii kufanya mambo ambayo sio sahihi katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna mambo ambayo ukifanyiwa na mwenza wako unatakiwa kuwa makini wakati mnapokuwa mnatombana, na ifahamike wazi kama mpo katika mahusiano ni vizuri kuachana naye kwa sababu kama utaingia katika ndoa na huyo mtu, fahamu kabisa unaweza ukafanywa kinyume na maumbile ama ukamfanya mwanaume akawa ni mraibu wa kufirwa kwa sababu ya mambo ambayo atakwambia wakati mnapokuwa mnafanya faragha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba haya mambo epuka sana au kuwa naye makini endapo kama mwenza wako atayafanya wakati mnapokuwa faragha. Jambo la kwanza, mwanaume kutaka umwekee kidole katika sehemu ya haja kubwa. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama unatombana na mumeo au na mwenza wako, fahamu kabisa kwamba mwanaume anapotaka umwekee kidole katika sehemu ya haja kubwa, huyu ana tatizo kabisa au ana mchezo ambao wa kufanya kinyume na maumbile au ana urahibu wa kujichezea kinyume na maumbile. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba unatakiwa kuwa naye makini, kwa sababu sio ajabu kusikia kwamba analiwa kiboga. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwa naye makini kwa sababu ni mchezo wake. Na pia jambo lingine, kupindisha makusudi na kuweka sehemu ya haja kubwa. Mwanaume anapofanya huu mchezo mara kwa mara au unapokuwa unatumana naye halafu akafanya makusudi akajifanya anataka kuweka sehemu ya yenyewe halafu akaweka sehemu ya haja kubwa, fahamu kabisa huyu mwanaume unatakiwa kuwa naye makini kwa sababu ni mtu ambaye ameshazoea kucheza mchezo wa kinyume na maumbile. Kwa hiyo kuwa naye makini. Na pia jambo lingine, kujiweka makusudi sehemu ya haja kubwa. Endapo kama una mwanamke upo naye unafanya faragha, alafu yeye mwanamke akashika uume wako akaweka makusudi katika sehemu ya haja kubwa, fahamu kabisa huyu ameshazoea huo mchezo, na kuwa naye makini sana, kwa sababu endapo kama utaendelea kuwa naye atakuwa anachepuka kwa sababu ameshazoea huo mchezo. Na pia jambo lingine, kukuweka kitu sehemu ya haja kubwa. Kuna wanaume ambao wana mchezo fulani kwamba wanapokuwa wanatomba wake zao wanaweza kaweka muhogo au wanaweza kuweka ndizi katika sehemu ya haja kubwa ya mwanamke. Kwa hiyo kama mwanaume anakuwekea hicho kitu, fahamu kabisa kuwa naye makini, kwa sababu atakuharibu na mwisho wa siku utapata matatizo. Na pia jambo lingine, kukupaka kilainishi katika sehemu ya haja kubwa. Endapo kama wewe sio mraibu wa kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, unapopaka mafuta katika sehemu ya haja kubwa, fahamu wazi kwamba hiyo ni mojawapo ya kilainishi ambacho kitawasaidia au kitamsaidia huyo mwenza wako aweze kukufira. Kwa ushauri zaidi na video za kutumbani, tumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0658595219. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59.